Pokea sasa zawadi hii ya milioni 10 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana mlioifanya leo kutuletea ushindi wa mabao 2-1. Hongereni sana, muendelee kufanya vizuri. Naziwasilisha kwa niaba yake.
Asante sana. Mzigo umefika jamani.
Piga na maneno hapo.
Asante. Kwanza niseme nashukuru sana. Pongezi zangu za dhati kwanza nizipeleke kwa mashabiki wetu. Wamekuwa ni watu ambao wanatusupport sana, na kama leo wametusupport kiukweli kuanzia dakika kwanza mpaka dakika ya mwisho. Na ukiona tumefunga goli dakika ambayo kama angekuwa sio mashabiki wavumilivu, na maana wangetuacha peke yetu. Lakini tunashukuru sana kwa hilo. Lakini pili, pongezi za dhati kabisa nizipeleke kwa mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tuseme tu kwamba tunashukuru sana sana kwa kuendelea kusupport, lakini kama nilivyosema awali kwamba mama aendelee kujipanga, sababu tunahakikisha kwamba hatuziachi kila mechi, tutahakikisha kwamba na tunazichukua. Lakini la mwisho kabisa ninawashukuru viongozi wetu wa Simba kuendelea kusupport, wanatupa kila kitu kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu niseme tunashukuru sana.
Kwanza tuwapongeze wachezaji kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini kwa kuwa maudhui ya tukio letu hili tumepokea zawadi, lakini tunakumbusha tu kuna tano ile ya kule nayo ilikuwa goli ambalo lilikuwa linaelekea vizuri. Kwa hiyo si lazima leo, lakini hiyo imeingia kwenye hesabu. Sisi hatuna wasiwasi, tunaendelea kuzikusanya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Attorney General kwa kuja kutuunga mkono na kutupambia siku yetu. Salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, aendelee kuunga mkono michezo. Hili ni eneo ambalo Watanzania wengi wamevutika nalo na wanashiriki. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ni nafsi yake kabili. Lakini mimi nikupongeze pia Katibu Mkuu, najua umeondoka Dodoma leo na unatakiwa urudi tena Dodoma leo kwa ajili ya shughuli ambazo zinakukabili kesho. Tunakupa moyo wa shukrani zetu za dhati, wewe na wasaidizi wako wote katika ngazi ya wizara. Wachezaji wamejitoa, lakini pia na wito kwa waandishi wetu, ninyi ndio mnaofanya kazi ya kuaddress watu wenzetu ambao hawakufika hapa, kwamba waone jitihada za Mheshimiwa Rais, waone jinsi ambavyo wachezaji wao wanajituma. Ukikaa wewe ukawa unakosoa tu ukiwa uwanjani pale, mara nyingine hata kusogea hatua mbili utashinda. Kwa hiyo mchezo umeshatokea, tumeshinda, hilo ndio lilobakia. Hawa mvana wamefanya ghasia hizo za kwao, na sisi tutajipanga kwenda kucheza kwao, hatuhofii ghasia, sisi tuko tayari kwenda kucheza sehemu yoyote. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hivi sasa Simba ina uzoefu wa kucheza katika mazingira yote. Tumeenda kucheza Algeria, mechi ilikuwa ngumu, mizinga imepigwa mule ndani. Lakini na sisi tunashukuru serikali yetu, wakati wa maadhimisho yale mizinga huwa inapigwa hapa, kwa hiyo watu wameshazoea kuiona, hawakupata hofu sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa support yote ya serikali na tunakukaribisha tena Mheshimiwa Attorney General. Hata kama ukuja ukiwa mgeni rasmi, lakini tunakukaribisha uje kushiriki nasi.